Nyumba ni mojawapo ya mahitaji muhimu kwa maisha ya binadamu humu duniani.
Sasa hizi wanaweka, unaona ziko saba. Sasa zimefika.
Bila makazi thabiti, watu binafsi wanakabiliwa na hatari zaidi inayoathiri afya, elimu na ustawi kwa ujumla. Hapo jadi katika bara la Afrika, watu walikuwa na aina tofauti ya makazi kama vile jamii wa Masai waliishi kwenye nyumba maalum itwayo Manyata. Jamii ya Okiek waliishi msituni na wengine waliishi pangoni.
Hey! Eta wa mzungu mwana omukatumi.
Katikati ya mandhari nzuri na vilima vya magharibi mwa Kenya, kuna mchoro wa kitamaduni, mila na historia. Kiini cha utambulisho wa eneo hili ni miundo yake ya jadi ya makazi ambayo imesimama kama alama za jamii, udhabiti na urithi kwa vizazi. Kuanzia kuta zilizovumwa kwa ustadi za vibanda vya udongo hadi paa zilizoezekwa kwa nyasi zinazotia taji. Makao hayo yanasimulia hadithi ya ustadi na kubadilika iliyokita mizizi katika ardhi na umbo la karne nyingi za mapokezi. Mojawapo ya miundo ya kitamaduni inayopatikana magharibi mwa Kenya ni Isimba. Isimba imeundwa kutokana na nyenzo zinazopatikana ndani kama vile matope, nyasi na vijiti. Mchakato wa ujenzi unatia ndani kuweka matope na nyasi ili kutengeneza kuta zenye nguvu ambazo huimarishwa kwa vimili vya mbao. Paa kwa kawaida huezekwa kwa nyasi au majani ya mitende. Lakini kadri wakati ulivyosonga mbele ndivyo pia matarajio ya watu. Upeo wa mabadiliko ulivuma katika vilima vya magharibi mwa Kenya na kuleta enzi mpya ya ujenzi. Leo mandhari ya kaunti ya Bungoma inaakisi mageuzi haya pamoja na mchanganyiko wa Isimba wa jadi na nyumba ya kisasa zilizo juu ya upeo wa macho. Tulifunga safari hadi Tuti Marakaru katika eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma ili kutathmini njia tofauti ya ujenzi, jinsi wakazi hao wamekumbatia mtindo hii mpya ya ujenzi. Katika boma ya mkazi mmoja aliyekumbatia njia mpya ya ujenzi ambayo ni kuanza msingi na matope, yani mchanga uchanganywa na maji na kukanyagwa iwe ngumu na baadaye utiwa saruji.
Kwa majina mi naitwa Perita Nekesa Wanjala. Mi ni mkaaji wa Bungoma, Tuti Marakaru Ward. Hii nyumba ukiita mfundi, akiingia hapa kwangu, anakuwa na measurement, apime, akimaliza kupima, anachimba hiyo msingi. Akimaliza msingi, anakoroga na maji na hiyo mchanga, alafu anaiweka kwa lebo. After kuweka kwa lebo hivyo ikae siku 4, ndiyo akuje akorogee mchanga ingine, ndiyo aanze msingi. Sasa hii msingi akianza, anachanganya na mamawe. Juu mvua ikikuja, haiwezi ikapitisha hiyo msingi. Hapa second, anakuja tu kutengeneza mchanga na anaanza msingi.
Katika ujenzi wa nyumba hizo kuna ustadi na mbinu maalum hufuatwa.
Hapa chini huwa inachimbwa futi 2 na inakorogwa na mchanga.
Naam.
After kumaliza hivyo, wanaiweka lebo. Sasa hiyo msingi ya chini ikauke.
Naam.
Ikimaliza kukauka inalala siku 4. Kwa siku 4 hivyo sasa ndio wanakuja, wanachanganya mchanga na mamawe. Hiyo sasa ni msingi ya kwanza kuonyesha sasa lebo ya nyumba.
Ya nyumba.
Sasa after kumaliza hivyo tena ilale siku 4. Ishikane mamawe na mchanga.
Na mchanga.
Ndio wakuje tuweke hii karatasi. Sasa hii karatasi inaonyesha kama mvua inanyesha mingi, ikiingia hapa, hii karatasi inazuia hii mchanga
Inazuia mchanga isiweze kuingia maji.
isiingilie maji, ikuwe chemichemi na ianguke. Sasa wakiweka hii second, hii sasa ni ya tatu. Fasi ya chini, second ni ya hii, sasa ni ya tatu.
Ni hii. Alafu hii ndio ya tatu. Na tumeweza kuona pia kuna wako wengine Huku chini hapa vile wameweka mawe, unaweza kupata pia huku juu pia wameweka mawe, wamechanganya na mchanga. Ni kuna security gani hiyo mchanga huwezi, hiyo nyumba haiwezi ikaangukia mtu ndani, kwa sababu watu tunajua kwamba mtu akiweza kujenga na mawe anafaa atumie simiti.
Hata mamawe hata ukitaka utumie simiti na mamawe. Ukitaka unatumia mchanga na mamawe kama hii msingi ya kwanza.
Kai ya kwanza. Kwa hivyo yote tu iko sawa, nyumba itakuwa iko stable.
Iko tu stable.
Na pia umeweza kutueleza kwamba pia hii nyumba ilikuwa imejengwa kama hii, mkaweza kuimodify ikaweza kufikia hapa. Je, ni ikiwa hivi ndo iko more stable kuliko hivi?
Sasa hii si umeona imewekwa simiti tena wakaweka rough cast.
Kabisa.
Sasa wakiongeza hii mpaka wachimbie hii mchanga iingie ndani ndio ishikane na hii.
Ndio ishikane na hii ingine.
Sasa wakikuja na simiti wataweka na tena wanaweka rough cast.
Nyumba inakaa tofauti kabisa na yenye haifanani na hii.
Inafanana tu.
Mtu hawezi jua.
Mtu hawezi jua hii imejengwa kando, hii kando.
Bwana Emmanuel Wafula Wekesa ambaye ni fundi wa nyumba hizo za mchanga anasema kuwa alianza kazi ya ujenzi mwaka 2000. Licha hakupata kisomo chochote kuhusu ujenzi, ila alipata tajriba hiyo ya kujenga alipoanza kuandamana na mafundi akiwa kama msaidizi wao. Anaelezea kuhusu bei ya ujenzi wa nyumba hizo. Kuna utofauti gani ya kutumia hiyo ujenzi wa mchanga na hiyo ujenzi mwingine kama mawe nini?
Hii utofauti yake yani, hii ukijenga unaweka nyumba, unaanza unapiga kwanza msingi kwanza. Anzia msingi alafu utengeneze, uweke chini kutokea chini mawe, alafu unaweka hivi alafu ikauke kwanza. Kisha ikauka, ndio sasa unaanza kukanyaga mchanga ukiweka.
So, na hii nyumba ya matope hii iko tofauti vipi na hii ya kama materials nini?
Sawa, unajua kama unataka kuenda haraka, yani unafanya kazi yani ya kukatisha tu yani ndio uchenge. Uchenge tu mchanga tu hivi. Si hata tuangalie material ama nini, hii mchanga uko nayo kuliko kununua pesa hakuna. Tunaamua sasa kujenga, kukanyaga mchanga, kujenga, alafu ukishamaliza kujenga unapiga plaster.
Okay. Na gharama yake, gharama ya nyumba ya mchanga iko aje kulinganisha labda mawe nini?
Gharama ya nyumba ya mchanga ni pesa kidogo sana, si mingi sana.
Kuliko na
Na hii ya permanent hizi yenye unanunua ati masimiti ama na matofali.
So chenye unahitaji kwa hii nyumba ya mchanga tu ni mchanga na maji pekee ama?
Hii ni maji tu peke yake. Alafu na karatasi.
So hauwezi ukaongeza vitu kama simiti nini?
Hii hapana. Ikishafika lintel ndio sasa kama unataka simiti ndio naweka hiyo simiti.
Nazo.
Kuna nyumba ya mabati 16 hiyo najengangi 7,000.
Na ingine?
Alafu kutoka kwa hiyo kama 26 ama 24 hiyo najengangi 10,000 hapo.
10. Ajabu ya nyumba hizo ni kuwa hata risasi ipigwe vipi haiwezi kupenyeza ndani.
Haiwezi. Kwa sababu unajua sasa uone kama mara hizi iko haiwezi, risasi haiwezi pita.
Wasemao husema kuwa mabadiliko yakija yafuate. Amos Sifuna, fundi aliye na tajriba ya ufundi ambaye kwa sasa amefanya kazi ya ujenzi kwa zaidi ya miaka 32, anaelezea mchakato mzima wa kuunda nyumba hizo za udongo ambapo baadaye hutiwa saruji.
Tulianza kutengeneza hii nyumba kwa sababu tulikuwa tukijenga na miti, lakini ikafika mahali mchwa ikaanza kula hiyo miti. Sasa tukaonelea afadhali tuache miti tutengeneze udongo, tukoroge murram tuchanganyishe na udongo ili tukiweka nyumba mchwa haiwezi ikaweza kula. Ndio maana tukaacha miti tukaanza kujenga hizi. Na before ujenge hii pia hata unaenda shule, unaenda polytechnic, lazima usome ujue kupima na kuitengeneza. Sababu ukitengeneza hii lazima pia ya matofali na hizo mawe lazima mpaka uwe umejua kujenga. Unaona? Ndio sababu tukaanza kujenga hii. Sasa tukishamaliza hii inachukua kama siku 3 kama kuna jua. Ikikauka tunakuja sasa Tunachonga. Ikikauka hivi tunachonga, alafu ndio sasa tunakuja kuweka. Sasa tukitengeneza hii ya pili tunaweka waya ndani. Alafu sasa tunaweka. Before siku tatu mbili tena tunakuja kuweka ingine. Yeah.
Na ili kumaintain ikuwe straight ipande ikiwa uniform, unafanya aje?
Yeah. Si ndio sasa nakwambia tukitengeneza hivi inachukua siku 3. Kama imekauka nakuja kuchonga. Alafu naongezea ingine juu. Sasa kama ni hii nitakuja baada leo si ni Jumanne, nitakuja kuweka Alhamisi. Nikichonga naweka ingine. Hiyo kosi mbili sasa. Sasa nitakuwa naichonga hivi na maintain. Sasa nikichonga hiyo nachukua kabilo na itengeneza inakuwa laini ili hii ya juu pia isikuje kachikunja, pia ichukue laini ya chini. Sasa tunachonganga hivyo na tunapima na kabilo ili ikifika juu ukikuja kupika plaster unachukua tu plaster hii, unaweka simiti kidogo tu.
Kwa hivyo unataka kusema kwamba wakati unajenga, unajenga course kama mbili, unaiacha inakauka, alafu unajenga zingine hivyo unaacha ikikauka.
Siku mbili. Sasa nikiweka leo nitakuja kukoroga udongo ya kuweka kosi ya pili. Sasa nikikoroga hiyo kosi ya pili udongo, sasa nitakuwa nimeachia nafasi ifanye nini? Ikauke. Sasa nikikuja kuweka na ichonga naweka kosi ya pili. Sasa nitakuwa nimekanyaga kwa sasa vile nimeweka hivi leo, kesho nitakuja kukoroga udongo ya kuweka kosi ya pili.
Ya pili.
Amos anaelezea kuwa nyumba hizi ni thabiti kuliko za matofali. Hii ni kutokana na mchanganyiko wa mchanga na maram.
Iko strong kuliko ya matofali. Iko strong.
Nini inaifanya ikuwe strong?
Sababu unajua sasa maram na itakuwa, unajua sasa hii ni sehemu kubwa, inachukua nini kubwa kuliko hiyo bricks. Bricks unajua ni 6, unaweza kupata 6 9, na hii nitakuwa nimechukua strong. Sasa ikienda juu unaona hiyo nini ya matofali na hii ni different, kwa sababu hii itakuwa nini size ndogo na hii size kubwa, ndio hiyo tofauti.
Haya, nini ikifanyika kwa matofali na haiwezi fanyika kwa hii?
Na sasa unajua matofali hata ukikuja kuingiwa na majambazi ama nini, ukikuja upike risasi hii haiwezi pita, haiwezi, lakini tofali itapita. Kwa sababu gani? Imechomwa, imekuwa wiki. Lakini hii risasi haiwezi pita ndani.
Kwa hivyo unataka kusema nyumba yenye imejengwa na huu udongo ama hii design yenye mnajenga iko more strong kuliko ya matofali.
Ni strong kuliko ile ingine, ni strong kabisa. Bora upate tu fundi mwenye anaitengeneza tu vizuri, aiweke kwa lebo, ni strong kuliko hiyo ya brick, hii ya mawe.
Na tukizungumzia kuhusu cost ya kujenga hizi nyumba na zile za matofali, je, ni gani yenye iko more affordable, yenye iko na cost kidogo?
Yeah. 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 Ni kwa sababu ukichukua hiyo sasa kwa mfano kama hii nyumba matofali inaweza chukua kama 4,000, si ndio? 4,000 tofali moja ni shilingi 10. Hiyo ni shilingi ngapi?
40,000.
40,000. But hujaweka simiti, hujaweka mafundi, hujaweka. Na hii naweza kuambia nipatie 60,000. Sawa? Na kuchengea mpaka juu. Haya. Sasa hii nyumba ikiisha, ukipiga hesabu itakuja around 250. Yote imeisha, umepiga plaster na nini. Unaona? Alafu ukichukua hiyo matofali ukiweka utaona imeenda more kuliko hii. Sasa ni rahisi. Lakini pia inaweza kuwa rahisi lakini strong kuliko hiyo ya hiyo nini matofali. Unaona?
So nyumba kama hii ndo inajengwa inafanana hii nyumba kama ile.
Ni hii tu, sisi ndio tulijenga tu hiyo nyumba. Hivyo. Haya, kuna ingine hapa hata nikikuonyesha ni hii, watu utapingana useme si ya hii.
Nyinyi ndo mlijenga hii gani? Ile?
Hii sisi ndio tulijenga hii.
Ah.
Hii nyumba ni kama tu yenye umeona hiyo, pia ilianza tu na udongo kuanzia chini mpaka juu.
Will take time gani labda?
Sasa hii imechukua mwezi mmoja kuimalizia. Nilianza kama tarehe 2 nikamaliza tarehe 2. Baada ya wiki 3 plasta ikapikwa.
Mbinu hii ya ujenzi imevutia watu wengi mno. Wakazi wanazienzi na kusisifu nyumba hizi ambazo zinatengenezwa kwa udongo na baadaye kutiwa saruji. Zina sifa kedekede kama vile Risasi haiwezi kupenyeza na zinaweza kumilikiwa, na yote kwa sababu hazina gharama ikilinganishwa na zile ambazo zimejengwa kwa tofali na mawe. Nyumba hizi zinazidi kuenziwa katika karne hii ya 21.